Naam, hujambo na karibu mtazamaji wetu uweze kujionea kinachoendelea hapa katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga, ambapo hawa mbele yako unaowaona ni wachezaji wa klabu ya soka ya Young Africans wakiwa wanafanya ukaguzi ama wanaangalia angalia uwanja huu ambao siku ya kesho utatumika kwa ajili ya mchezo wa nusu fainali ya kwanza ya Ngao ya Jamii dhidi ya Azam FC. Na kama unavyoona vijana hao wa Young Africans wakiendelea kusalimia uwanja, lakini pia wakiendelea kuangalia angalia uwanja ambao umeandaliwa vizuri kabisa. Wachezaji wote wako hapa, mastaa wote wako hapa kiendelea na ukaguzi wa uwanja huu. Unamwona hapa Nixon Kibabage, lakini pia Crispin Ngushi, bila kusahau Kennedy Musonda naye yuko hapa akiwa na rafiki yake mkubwa Khalid Aucho ambaye ni kwa siku ya leo ya tarehe 8 mwezi wa 8 ni birthday yake, kwa hiyo birthday boy huyo yuko na Kennedy Musonda. Lakini pia Stefan Kiazizi yuko na Pacome Zouzoua, lakini pia beki mwingine Yao Attohoula naye yuko pale. Hao ni nyota wa zamani wa klabu ya soka ya ASEC Mimosas ambao wamejiunga na klabu ya soka ya Young Africans msimu huu, lakini Aziz Ki yupo tangu msimu uliopita na tayari ana medali ya ubingwa wa michuano ya Ngao ya Jamii, Ligi Kuu pamoja na FA ambao klabu ya soka ya Young Africans walitoa mataji hayo msimu uliopita. Farid Mussa Maliki yuko pale na mchezaji aliyepandishwa kutokea timu ya vijana, lakini pia wapo akina Clement Mzize akiwa amebadilishiwa namba ya jezi kutoka namba 49 mpaka namba 24. Yuko pia Crispin Ngushi jezi nambari 11, lakini pia yuko Dickson Job ama The Shark. Hao unawaona hapo ni Aziz Ki akiwa na Khalid Aucho pamoja na Kennedy Musonda. Lakini pia Kibwana Shomari anajiita teacher mwenyewe, akifanya kitu anasema teacher things. Na huyo ni Jezi Moloko Ducapel akiwa anapiga selfie kidogo, anawaonyesha watu kwamba bwana, nimefika Tanga. Wanasema kwamba ukienda Tanga utafichwa. Sasa na yeye anawauliza kwamba hapa ni wapi, mbona hajafichwa? Yuko na rafiki yake Ibrahim Abdullah Bacca ambaye kitasa kweli kweli kutokea visiwani Zanzibar. Wako hapa wanahakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri, nasi tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wewe unapata taarifa zote zinazojiri hapa. Jonas Mkude yeye hataki kwenda mbali, ameambiwa kague uwanja wazunguke zunguke, yeye hataki, hana mambo mengi, amesimama tu pale, hataki kwenda mbali. Kama unavyoona ametulia zake, anawaangalia wenzake wakikagua uwanja. Yeye ni kama kiranja mkuu sasa, ametuma viranja wengine waende wakafanya ukaguzi, lakini yeye ataletewa ripoti kwamba uwanja uko safi, uwanja uko tayari kwa ajili ya mchezo ama namna gani. Ni Jonas Gerard Mkude huyo kutoka kuvaa jezi namba 20 akiwa na klabu ya soka Simba, kwa sasa anavaa jezi nambari 19. Lakini pia huyo ni Mudathir Yahya Abbas. Mudathir Yahya Abbas anaenda kuungana na kina Aucho pamoja na Kennedy Musonda ili wapate picha kutoka kwa Franki Pelumbe. Mambo ni mazuri kwa upande wa wananchi wakiwa wamejiandaa vilivyo hasa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatetea taji lao hili la Ngao ya Jamii ambalo walishinda msimu uliopita kwa kuichapa klabu ya soka ya Simba mabao 2-1 katika Ngao ya Jamii ya msimu uliopita. Mabao yao ya msimu uliopita yote yalifungwa na Fiston Mayele ambaye msimu huu hayupo, ameenda kwenye klabu ya soka ya Pyramids ya nchini Misri. Lakini wao itakuwaje kwa upande wao? Basi tusubiri tuone. Na huyo ni Gift Fred ama mwite Gigi mwenyewe, nyota wa kimataifa wa Uganda huyo, akiwa anatembea mdogo mdogo baada ya kufanya ukaguzi. Ameona kwamba nyasi ziko fresh, mambo yako vizuri, tayari kabisa kwa ajili yako. Tuanze haya, twende. Huyo ni meneja wa timu hii Walter Harrison. Walter Harrison. Huyo ni meneja wa timu hii Walter Harrison, kabisa katika soka kwa mameneja wa soka hapa nchini. Na huyo anayekatiza mbele yako hapa ni Jezi Kapel. Jezi Moloko huyo, jezi nambari 12 akiwa hapa, lakini huyo ni striker mpya wa Yanga Djigui Diarra naye yuko hapa. Nyanda huyo wanamuita Mdaka Mishale wenyewe. Striker mpya huyo mrithi wa Mayele anaitwa Hafiz.
Konkon naye yuko hapa, Hafizi Wonta Konkon yuko hapa. Lakini hichi kikundi unachokiona cha watu wafupi wafupi ni vijana kutokea Moro Kids Academy ambao ni Nixon Kibabage, Kibwana Shomari, Teacher pamoja na Dickson Job, lakini pia kuna Skudu Mahlat Makudubela, unasikia huko wanamuita huko jukwani Skud. Amewasalimia wananchi, wanampenda kweli kweli. Kwa hiyo yuko hapa, wananchi wanamsalimia kipenzi chao Skudu Mahlatse Makudubela. Zawadi Mauya yuko hapo na Showboy, lakini pia huyo ni Dennis Nkana akiwa na Metacha Boniface Mnata, lakini pia kocha wanamuita El Professor, wanasema kwamba zaidi ya Gamond, zaidi ya Professor Nabi, huyu anaitwa Miguel Gamondi, na huyu ni Mbappe wa Kongo, Maxi Nzengeli wanamuita Mbappe wa Kongo, wakiwa wamemaliza sasa kufanya ukaguzi wa uwanja, wanaondoka hapa katika uwanja huu wa CCM Mkwakwani mkoani Tanga kwa ajili ya kuendelea na program zingine kabla ya kuivaa Azam kesho. Yule ni pata picha pamoja Crispin Ngushi, Clement Mzize, lakini pia kuna nyota mwingine ambaye amepandishwa kutokea katika timu ya vijana. Huu msafara ulienda nchini Malawi kwa mwaliko rasmi, mwaliko maalum kutokea kwa rais wa Malawi, na wakacheza mechi ya kirafiki wakatoka sare ya bila kufungana, na hawa ndio walioisumbua ligi kuu msimu uliopita wakitoa kila taji ambalo lilikatiza mbele yao, wakianza na ngao ya jamii wakachukua ubingwa wa FA, lakini pia wakachukua ubingwa wa NBC Premier League. Nasi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wewe unapata kile ambacho kinaendelea, kama ambavyo unaona nyasi za uwanja zimefunga, ziko vizuri kabisa, kama ambavyo unaweza kuona uwanja upo tayari kwa ajili ya kuhosti michuano hii ambayo imeingia katika raundi ya hatua nusu fainali pamoja na fainali kwa mara ya kwanza katika mfumo huo hapa nchini Tanzania. Na hao ni mashabiki ambao walikuwepo kwa ajili ya kushuhudia kinachoendelea hapa wakiwaangalia mastaa wao waliokuja kwa kukagua uwanja. Lakini upande wa pili nawaona Azam FC nao wanaingia. Tayari mpiga picha wao ameshafika hapa kwa ajili ya wao.